Wizara imepanga kutekeleza vipaumbele 7 kwa kadri ambavyo vinaonekana na vinasomeka katika hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hichi ambacho dunia inabadilika kwa kasi kupitia maendeleo ya teknolojia, uchumi wa kidijitali na matumizi ya taarifa, ni muhimu kwa nchi yetu kuwekeza katika ubunifu na ujasiriamali wa vijana. Kwa sasa mfumo wa biashara duniani umejikita katika huduma zinazotolewa kidijitali, ambapo inategemewa mauzo ya biashara ya kidijitali yatakuwa mara mbili zaidi ya biashara ya bidhaa. Hivyo kuna kila sababu ya kuhakikisha tunawawezesha vijana ambao wanaingia kwa wingi katika soko la ajira kunufaika na fursa hii inayoendana na kasi duniani. Maelezo ya kina kuhusu kazi na namna ambavyo tumejipanga katika hilo zinapatikana kupitia vipaumbele vya wizara katika hotuba yangu kuanzia ukurasa wa 82 hadi 91. Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoelekea kuhitimisha, naomba nitoe shukrani za dhati kwa mara nyingine tena kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia rasilimali fedha zinazoendelea kuimarisha sekta yetu. Ninamshukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, kwa miongozo anayotupatia katika nyakati zote. Vile vile ninawashukuru tena viongozi wenzangu katika wizara, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu kwa ushirikiano wa kutosha ambao wananipatia katika usimamizi wa wizara hii. Aidha, sitakuwa muungwana nisipoishukuru management ya wizara, wakuu wa taasisi zilizo chini ya wizara na watumishi wote wa wizara na taasisi kwa moyo wa uzalendo na kujitolea wakati wa utekelezaji wa majukumu yangu. Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi na watendaji wote wa sekta binafsi, hususan Baraza la Taifa la Biashara, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania, Chemba ya Taifa ya Biashara, Chemba ya Wafanyabiashara Wanawake Tanzania, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, wamiliki wa viwanda na wajasiriamali wote nchini. Aidha, nazishukuru benki mbalimbali kwa mchango yao katika kuendeleza sekta ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao katika kuendeleza sekta ya viwanda na biashara, wakiwemo washirika wetu wa maendeleo na wadau wa ndani na nje ya taifa letu ambao ni Trademark Africa, KOICA, UNIDO, JICA na wengineo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya pekee naomba kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wenye viti, wajumbe wa kamati ya viwanda na biashara, kilimo na mifugo, waheshimiwa wabunge wote vile vile kwa namna ambavyo wanatupa ushirikiano katika majukumu yetu. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2026-2027 Wizara ya Viwanda na Biashara inaomba bunge lako liidhinishe jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 137 milioni 812 laki 633 kwa fungu 44. Kati ya fedha hizo shilingi za Kitanzania bilioni 104 milioni 122 laki 530 elfu ni matumizi ya kawaida na shilingi za Kitanzania bilioni 33 milioni 690 laki 103 elfu ni matumizi ya maendeleo. Vile vile katika shilingi za Kitanzania bilioni 104 milioni 122 laki 530 elfu za matumizi ya kawaida, shilingi za Kitanzania bilioni 78 milioni 49 laki 345 elfu ni mishahara na shilingi za Kitanzania bilioni 26 milioni 73 laki 135 ni matumizi mengineyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba yangu inapatikana katika tovuti yetu ya wizara www.mit.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Judith Kapinga, hoja yako imeungwa mkono. Nashukuru sana kwa taarifa hiyo kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa.